Kama italazimika baadhi ya wachezaji kuachana nao au wengine wamemaliza mkataba wao, hatutakuwa na nia kuendelea nao. Au ni masuala ya kiuongozi, na nafikiri ni jambo la kawaida kabisa kwenye mpira, wala sio jambo la ajabu.
Bruno Da Rosa ambaye anatamkwa kwamba inawezekana akajiunga na Wanajangwani, ni kwamba kamaliza mkataba au Singida Big Stars mnamtoa kwa kumuuza?
Hapana.
Lakini taarifa nyingine ambayo tunataka kufahamu kuhusiana na Hussein Masanza akituambia kuhusiana na Bernard Morrison, vipi na michakato mingine ya kuwataka nyota wengine kutoka pale kwenye viunga vya Kariakoo ikoje?
Ni kwamba amekuwa kwenye kiwango bora sana. Hatuwezi kuuza mchezaji ambaye kwenye kiwango bora kwa sababu tuna malengo makubwa. Tunaenda kimataifa, tunahitaji wachezaji kama kina Bruno wengi zaidi kwa ajili ya kuweza kufikia malengo ambayo tutayaweka. Na
Naam, Hussein Masanza ni afisa habari wa Singida Big Stars ambaye tutaenda kuzungumza naye muda si mrefu kuweza kudadavua kile kitu ambacho kimekuwa kikizunguka mara nyingi. Watu wataka kufahamu kuhusiana na mchezaji Bruno Da Rosa, vipi anaenda Jangwani au vipi, kama ambavyo unaweza kutoka kusikia. Lakini pia tutataka kufahamu kuhusiana na Beno Kakolanya, taarifa zikisema kwamba tayari amesha saini, lakini pia Bernard Morrison naye inasemekana kwamba ameshasinya pale Singida Big Stars au wapo kwenye mazungumzo ya kuweza kuingia kandarasi na mchezaji huyo. Tuna mengi ya kuweza kufahamu kwa kupitia msemaji wa Singida Big Stars Hussein Masanza juu ya kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo. Lakini kumbuka pia wanajimarisha kuelekea kwenye mashindano makubwa ya kimataifa kwenye kombe la Africa Confederation Cup, CAF Confederation Cup, ambapo tutataka kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo Singida Big Stars unajiandaa kuelekea katika mashindano hayo.
kwa kweli tuna shauku kubwa ya kufika huko na kwenda kuonesha kile ambacho tuko nacho, kwa sababu tumepambana kupata nafasi hiyo, tumepambana kwa hali na mali, timu yetu wa kwanza, lakini tumejitahidi mpaka kuweza kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo sisi kama timu kwanza tunajivunia hilo, na kiukweli tunapoenda kwenye dirisha kubwa la usajili, bila shaka kupitia ripoti ya kitaalamu ya benchi letu la ufundi itatuongoza kufanya usajili na kuboresha kikosi kwa ajili ya kuandaa timu kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini tukishafanya maandalizi ya kutosha na tukiwa na kikosi imara zaidi ya tulichokuwa nacho sasa hivi, basi tutaenda kushindana, tutaonyesha ushindani mkubwa sana katika michuano hiyo.
Wakati ripoti ya kitaalamu ikiandaliwa, lakini bado wataalamu hao inaonekana kabisa ndio kuwaachia wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Singida Big Stars, wanaenda kwenye malisho mengine. Kwa nini inakuwa hivyo hapo Singida?
Sasa hayo ni mambo ya kawaida, wala sio kitu cha ajabu sana, kwa sababu msimu unapokamilika kama hivyo, mnaanza kufanya assessment, mnaanza kuangalia ni maeneo gani ambayo tunaweza tukaboresha, tukaongeza nguvu. Kwa kama italazimika baadhi ya wachezaji kuachana nao au wengine wamemaliza mkataba wao, hatutakuwa na nia kuendelea nao. Au ni masuala ya kiuongozi, na nafikiri ni jambo la kawaida kabisa kwenye mpira, wala sio jambo la ajabu.
Bruno Da Rosa ambaye anatamkwa kwamba inawezekana akajiunga na Wanajangwani, ni kwamba kamaliza mkataba au Singida Big Stars mnamtoa kwa kumuuza?
Hapana. Japo bado ripoti haijatoka, lakini kwa mwendelezo wa namna mambo yanavyoenda, Bruno Gomes bado ni mchezaji wa Singida Big Stars na mkataba wake sio wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaendelea naye, na kuonesha hilo kwamba tunaendelea naye ni kwamba amekuwa kwenye kiwango bora sana. Hatuwezi kuuza mchezaji ambaye kwenye kiwango bora kwa sababu tuna malengo makubwa. Tunaenda kimataifa, tunahitaji wachezaji kama kina Bruno wengi zaidi kwa ajili ya kuweza kufikia malengo ambayo tutayaweka. Na kimsingi Bruno tumemboreshea hata maslahi yake yameboreshwa kutokana na performance ambayo ameionyesha, lakini pia yuko ana furaha kuchezea Singida Big Stars.
Inasemekana kwamba Jangwani tayari ni asilimia 99.9 bado ili za kuhamia kabisa Dar es Salaam.
Mimi nakupa taarifa rasmi, sio taarifa za vichochoroni. Hizo taarifa nazungumza mimi rasmi. Kwa hiyo unaniambia asilimia 99 zimetoka wapi sijui. Nakwambia kile ambacho kinaendelea katika klabu yetu.
Na kwa upande wa Morrison inasemekana kwamba mnataka kuongeza sasa upana wa kikosi chenu. Kuna Morrison, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatoka pale Kariakoo tayari mnataka watue Singida hapo, wale mafuta ya alizeti.
Kaka, tunaanza kuongelea mambo ya usajili sasa hivi, nataka nifungiwe. Muda wa usajili bado ndugu yangu, muda wa usajili bado. Tusubiri dirisha la usajili likifunguliwa na ripoti ikishapitiwa ikifanyiwa kazi, tutakuja kuzungumza zaidi kuhusiana na hizo mambo. Kama kuna mchezaji anakuja kwetu tutasema tumemalizana naye au vipi, lakini kwa sasa ni mapema sana kuongelea vitu kama hivyo. Unajua, unanikumbusha Kipindi tunafanya usajili kipindi kile akaanza kutajwa majina mengi sana. Kwa hiyo naona kama ni mwendelezo ule ule. Tusubiri, watu wawe na subira, mashabiki wetu wawe na subira. Kama kutakuwa haja ya kufanya hivyo tutafanya na tutawaambia.
Lakini majina hayo hayo kweli yakafika Singida, mtu kama Kagere kweli akatua Singida, ikazungumzwa kuhusiana na Mwaisa, lakini pia kuna taarifa kuhusiana na Kakolanya. Vipi kuhusiana na Kokoranya?
Tuongelee mambo ya usajili sasa hivi kaka. Taarifa ya usajili muda wake ukifika tutatoa taarifa rasmi, na uzuri mimi huwa natoaga ripoti kabisa ya usajili kuonesha ni wachezaji gani tumewaongeza kwenye kikosi, wachezaji gani ambao tumemalizana nao na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa hivi nadhani bado mapema sana.
Lakini wana Singida wakisikia maneno kama hayo huwa wanapata faraja, wanaona timu yao sasa inaenda kupambana kimataifa ikiwa na watu ambao ni heavy. Pengine hayo mambo mnasikia labda mtaani.
Kimsingi sisi tunapokea vizuri tukisikia mambo kama hayo, kwa sababu ni mambo mazuri, watu wanatutakia mema, wanatuhusisha na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kama timu tunafarijika kuona kwamba watu wanatuamini kiasi cha kwamba wanatamani kuona baadhi ya wachezaji nyota, wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wana quality nzuri kama watakuja kujiunga na Singida Big Stars. Kwa hiyo sisi tunachukua kama ni jambo jema sana, lakini si kwamba kila jambo jema ni la kweli. Mengine ni yanabaki tu kwa matamanio ya mashabiki wetu na tunawaelewa. Lakini sisi kama timu tutakifanya usajili, tunafanya usajili kwa kulingana na mahitaji ya timu, sio kwa sababu watu wamesema. So tusubiri waone kile ambacho tutakifanya katika dirisha kubwa la usajili.
Lakini pamoja na hayo Masanza, ni kwamba usajili huo unafanyika wakati timu zinacheza. Makocha anaangalia ni mchezaji gani ambaye ataweza kuleta matokeo chanya kwenye kikosi. Kwa maana hiyo picha nzima ya kile ambacho mnakiendea hata kimataifa na msimu ujao tayari kipo mezani, ila bado tu wakati wa dirisha kubwa la usajili kufunguliwa.
Mambo kama hayo huwa yapo kweli, na ndio maana nikasema sisi kama timu, kwa maana uongozi na management ya Singida Big Stars inasubiri ripoti ya kocha. Inawezekana kocha tayari ameshaanza kuona huyu atatufaa, huyu atatufaa, anaandika anaweka kwenye ripoti yake, inawezekana kabisa. Kwa hiyo tunachokusubiri akishaiwasilisha kwa ofisi ya mtendaji mkuu, mtendaji mkuu akishaichanganua kwa kushirikiana na benchi la ufundi na kamati yetu ya usajili, wakikamilisha hayo mambo yote, kama kuna ambao tayari wameshaanza mazungumzo nayo, ikikamilika vyote mimi nikiletewa, kama mimi nitawaletea kuwafahamisha mashabiki wetu.
Jicho lenu kwenu limekaza sehemu gani? Kwa sababu hapa kuna vitu viwili. Kuna ligi kuu Tanzania bara msimu ujao, kwa sababu sasa hivi msimu kwa mwishoni, lakini mechi za kimataifa hapo mnakazia sehemu gani? Na katika mechi za kimataifa kama uongozi sasa mmeweka msisitizo kwa kiasi gani?
Kubwa tutauendea msimu unaofuata, japo tutasema pia muda ukifika malengo yetu ni yapi, lakini kikubwa tunaweka mkazo katika ligi ya ndani. Ni lazima sana ufanye vizuri nyumbani ili uweze kufanya vizuri kimataifa pia. Kwa hiyo tutafanya vizuri nyumbani, tutapambana sana kuhakikisha tunafikia malengo kama ambavyo tumefikia msimu huu, lakini pia tutapambana zaidi, tutaongeza nguvu kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu pia tuna jukumu kama timu kwenda kuiwakilisha nchi yetu na kuitangaza vizuri bendera ya Tanzania. So tuna wajibu huo kama timu, tumepata fursa hiyo ya kwenda kufanya hivyo, tutafanya hivyo kwa nguvu zote na kwa jitihada zote ili nchi yetu ipate heshima na iendelee kutangazika na kuendelea kuvutia watu wengi kuzidi kuja kuifahamu na kuingizia mapato hata ya kigeni. Kwa hiyo kimsingi kabisa tutaenda katika msimu unaofuata tukiwa na nguvu zaidi, kwa sababu tumeshaonyesha nia na mipango ambayo tuliweka msimu huu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa msimu ujao tunaenda kwa nguvu zaidi na kasi zaidi.